Kwamba ama kuwa mrithi wake baada ya uchaguzi mkuu ujao. Mudavadi ameonekana kumtetea naibu wa rais William Ruto akisema hakuna mtu aliye na mamlaka ya kuamulia Wakenya kuhusu ni nani anayefaa kuwaongoza. Mwanahabari wetu Emmanuel Too anaarifu.
Sio sprint, ni marathon. Wewe utakimbia hapa, by the time umefika pale pumzi imeisha, lakini mzee amekanyanga polepole akuja kupitia ukiwa bado kwa barabara.
Siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwatahadharisha Wakenya dhidi ya kuwachagua viongozi walio na pupa, aliwataja kuwa na kasi ya kutaka madaraka. Sasa matamshi yake yanaonekana kuwakera baadhi ya viongozi wa kisiasa. Alhamisi, kinara wa ANC Musalia Mudavadi ameibuka na cheche za maneno, akionekana kumpasha Rais Kenyatta yaliyo moyoni mwake.
If people are worried that the young people are running very fast, then they must wake up to the reality that the young people are tired of us going too slowly.
Kisha akageukia kampeni yake akijipigia debe na mapendekezo yake ya mageuzi ya kiuchumi, ambapo amesema kuwa suala la mzigo wa madeni linapaswa kuangaziwa zaidi.
That GDP may have hit 11 trillion. But one statistic that was missing in the presidential speech was that out of the GDP of 11 trillion, about 7.5 is public debt.
In 2002, when nobody believed in you, President Uhuru Kenyatta, it is only Musalia Mudavadi who believed in you. Tumesimama na wewe rais. It is your duty. Kama kuna mtu huko na deni yake ni Musalia Mudavadi.
Wakati huo huo, cheche za maneno ziliibuka kuhusu kesi ya sakata ya shilingi bilioni 1.3 ya Anglo Leasing inayoendelea kusikizwa.
Mheshimiwa Musalia vile ameanza kuwa independent mind, vile ameanza kukaa ngumu, mumeona vitu wameanza kumwandikia kwa magazeti ati yo, ati alipi ushuru, ati yo sijui Anglo Leasing. Tungependa kuwaambia hao majamaa, sisi hatutishwi na chochote. Tunajua Musalia ni msafi na Musalia was cleared all those allegations.
Wafuasi wa Mudavadi wakishutumu hatua ya aliyekuwa waziri wa fedha Chris Obure kumlimbikizia Mudavadi lawama kuhusiana na sakata hiyo. Hapo jana Obure, ambaye sasa ni katibu mwandamizi katika wizara ya uchukuzi, aliambia mahakama kwamba Mudavadi aliyekuwa makamu wa rais pamoja na waziri wa uchukuzi na mawasiliano mwaka 2002 alimwandikia barua akitaka zabuni ya moja kwa moja ikabidhiwe kampuni moja ya Marekani.
Hakuna jambo lolote mtaleta kututisha sisi. Musalia, hata wakikuletea bili ya KRA ya kiasi gani, tutachanga, tutakulipia hiyo pesa mpaka ufike kwenye debe.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Naam, wakati huo huo, katibu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amesema ataujaza uwanja wa Bukhungu tarehe